Mpango wa kufanya operation.
Mpe Yesu makofi. Unajisikia kuumwa? Niambie unasikia nini leo? Nataka nimalize. Leo kuna sauti moja ninaisikia. Urejesho.
Naomba unisaidie baba, kuna pumzi zinakuwa zinakata kwa mara.
Njoo. The sound of transformation. Sio kusaidiwa, unapewa. Ni haki yako. Wote waliompokea Yesu aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, wale waliaminilo jina lake. Mama, goti gani alikuja? Hiyo ni kulia. Nataka nikuvalishe kiatu. Baba, baba kulia. Kitakutosha size yako, hata kikikupwaya. Kuna jambo linafanyika hapa. Kama ulishai kuvaa viatu vyangu na havikukusaidia, wewe hauna imani. Siku kibahatika hata kuvikuta viko mlangoni, viko ofisini, vaa kwa imani, utaona nini kinatokea. Mwambie Mungu, kama ninavyovaa hivi viatu, ila usiende navyo chooni. Mungu apeleke chooni. Vaa tu alafu vua. Kuna jambo linafanyika. Acha endelee kufunguliwa. Umesema pumzi
Zinakuwa zinakata, alafu na damu nakuta saa zingine inatoka, sio sana, kidogo inachanganyikana na makohozi. Alafu sasa hivi unakuta unaweza kwa siku kikombe inaweza kikaribia hata kujaa kidogo, unakohoa mengi, makohozi yanakuwa mengi mazito, ndio yanakuwa yanatoka. Lakini kwa maumivu sina maumivu tena, maumivu yalikata kabisa, sina maumivu. Sasa hivi tu ni damu kidogo imechanganyikana na kikohozi na makohozi yanakuwa mengi sana.
Okay. Ukipumua
Nikipumua
saizi, ukivuta pumzi, kuna maumivu unasikia?
sasa hivi niko maumivu yalikata tangia siku ile ile. Sina maumivu tena. Labda tu nakuta kuna muda pumzi zinakata kama dakika 5, alafu zinarudi tena. Nakaa vizuri.
Imekwisha.
Amina.
Kuna kitu kimesalia huko Iringa. Baada ya wewe kuzaliwa, kuna kitu baba yako alikabidhiwa. Oh, mpaka anafariki hicho kitu hajakurejeshea. Nataka leo urejeshewe alafu uingie mjini rasmi. Sema sauti ya urejesho.
Sauti ya urejesho.
Sema sauti ya urejesho.
Sauti ya urejesho.
Are you happy to be here?
Oh yes.
Are you happy to be here?
Oh yes.
Labda nikiwa kwenye hii hali nitoe tangazo ambalo nilitaka kulitoa baadaye. Kuanzia kesho Jumatatu tuna kambi ya siku 7 ya maombi ya mnyororo,
Amen.
masaa 24. Kwa hiyo kuanzia saa 4 kesho nitakuwa hapa na godoro langu. Naomba atakayekuja awe anamaanisha kuomba.
Amina.
Masaa 3 kupumzika, lisali moja kuomba. Kwa hiyo kama unaenda kazini, ukirudi jioni utatukuta mnyororoni.
Amina.
Lakini mimi ambaye niko kazini full time muda wote, masaa 3 kupumzika, lisali moja kuomba. Na ombi langu ni moja tu, urejesho na barua iliyoandikwa kwa Sauli kwa ajili ya kulitesa kanisa ifutwe.
Amen.
Haya mama, nipe kiatu changu. Kunja goti lako sasa. Unasikia mama? Tembea vizuri sasa. Mpe Yesu shangwe. Maumivu kama ambavyo.
Goti limepona na vya tumboni havipo. Yesu wa hii madhabahu hawezi kukupungukia. Anaziona sadaka zako, anaona kujitoa kwako, hata kuacha. Nenda mama, kale burudani. Iko damu ya Yesu.